Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Mheshimiwa Shabani Ali Othman akizungumza katika kikao cha kutatua changamoto za wavuvi kupitia matumizi mabaya ya dhana za uvuvi na uvuvi haramu na kutozingatia taratibu za uhifadhi wa maeneo tengevu ya bahari kilichofanyika Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Mheshimiwa Shabani amesema mapema amefanya vikao viwili katika maeneo ya Uroa na kukutana na wavuvi kusikiliza changamoto zao katika suala zima la uvuvi, kwani wananchi wamekuwa wakiendeleza uvuvi haramu na kutozingatia taratibu za uhifadhi wa maeneo tengevu ya bahari, jambo ambalo limekuwa ni gumu kukubalika kwa baadhi ya wavuvi katika maeneo hayo.
Spirit tuliokuja nayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nini tuko hapa leo? Mimi nikiwa waziri mwenye dhamana ya uvuvi, tayari kabla ya hapa tulishafanya vikao viwili. Tulishafanya vikao viwili maeneo ya Uroa na nimeshakutana na wavuvi kwa sababu ni utaratibu wangu ambao nilikuwa nimeuanzisha wa kukutana ili kujua changamoto. Kwa hiyo katika vikao ambavyo nimevifanya, swala hili la uvuvi haramu lakini na pamoja na kuto kuzingatia taratibu zile za uhifadhi wa maeneo tengefu ya bahari, huku limeonekana limetamalaki na watu wetu wamekuwa kidogo wagumu kukubali mazingira yale ambayo tunayapendekeza ya uvuvi wa kisasa wenye tija, lakini na pamoja na uhifadhi wa bahari. Sasa nimejaribu kusikiliza changamoto zao, lakini mwisho wa siku tukaona kwamba kuna busara lazima ifanyike. Moja, tukae viongozi wote, kwa sababu mheshimiwa, hakuna jambo baya unakwenda ground kutatua tatizo, lakini bado viongozi wenzako unakuta hawana uelewa kile ambacho umeenda kukitatua, au wananchi wetu wanatumia viongozi wengine tena kuhalifu hata yale ambayo mmekubaliana. Kwa kulikuwa na simu nyingi za viongozi, lakini nikasema bora sasa tuitane viongozi, tukae pamoja kwenye kutafuta suluhu ya hili swala.
Pia Mheshimiwa Shabani amesema kupitia maoni mbalimbali yaliyowasilishwa na wavuvi, hivyo wizara imefikia hatua nzuri ya kuboresha zaidi vifaa vya uvuvi na vya kisasa ili wavuvi hao watokane na uvuvi uliozoeleka na watakabidhiwa vifaa hivyo kwa masharti nafuu, jambo ambalo litatatua changamoto zao.
Mambo mimi nimeyapokea kwa barua ofisini kwangu, ikiwa kama ni matakwa ya wavuvi ili waondokane na uvuvi haramu, lakini bado tumekuwa na wasiwasi, sikuwa ni kikundi cha watu wanne watano wameamua kuandika, kawa wengine hawakubaliani na yale. Kwa tutakuja pia na barua zao ambazo wametuletea ili tukubaliane kwa pamoja kama yale walioyaandika ambayo sisi kama serikali sasa tumekuwa tayari kuyatimiza katika kuwasaidia, basi yawe ya pamoja. Sasa hivi sisi suluhu tuliokuja nayo, tumesema tuko tayari kama wizara, kama serikali kutengeneza boti maalum kubwa za kisasa zenye vifaa kamili, nyavu tunazozitaka, na tukazipeleke ukanda wa kusini. Hii maana yake nini? Wavuvi wetu sasa watokane na uvuvi waliokuwa wameuzoea, waachane na nyavu ambazo wanazitumia. Sisi tutawapa katika njia ile ile ambayo serikali ilikuwa imetoa. Tutazitoa katika utaratibu wa masharti nafuu ambayo yatawawezesha kutumia na kurudisha.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amesema kwa upande wao kama serikali za mkoa wanaunga mkono jitihada hizo na mawazo hayo yaliyopendekezwa yanakuja kusaidia na kuleta mafanikio kwa wananchi wa Ghuba ya Chwaka na taifa kwa ujumla.
Kimsingi eneo hilo ni eneo lenye historia kubwa. Kwa bahati, historia hiyo imebebwa na matendo mengi ambayo mengi yao si mazuri. Lakini kukaa na kutafakari kuona namna gani tunaweza kuondoa historia hiyo au kuendeleza na jitihada za kuondoa historia hiyo isiyo nzuri ni jambo jema. Tunakushukuruni sana Wizara ya Uchumi wa Buluu. Na sisi kwa upande wetu kama serikali ya mkoa Wilaya na shehia pamoja na ngazi nyingine mbalimbali. Kwa pamoja tunaunga mkono jitihada hiyo, na kwa kweli kazi hii ni kazi yetu ya pamoja kama mlivyosema. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu huku tunaamini mawazo ambayo mnakuja kuyapendekeza ni mawazo ambayo yanakuja kusaidia mafanikio zaidi kwa wananchi wetu wa Ghuba ya Chwaka. Hilo tunaamini.
Nao watendaji mbalimbali walioshiriki katika kikao hicho ikiwemo viongozi wa chama na kamati za ulinzi na usalama wameelezea maoni mbalimbali na kutoa ushauri kupitia jambo hilo, huku akisisitiza watakavyokabidhiwa vifaa hivyo wapatiwe taaluma kwa upana zaidi ili iwe rahisi namna ya kupata na kutumia vifaa hivyo kuepusha migogoro na changamoto hizo zinazoweza kuepukika.
Labda tufanye tathmini, wale watu ni wangapi au ambao, na niseme hasa exactly wanaoshiriki katika ile uvuvi haramu, sababu mimi leo ukiniuliza mkurugenzi na mheshimiwa waziri ulikuwepo, nishawaambia hebu njooni ofisini, njooni ofisini mjiorodheshe wale ambao kweli wako serious wanataka kutoka kwenye uharamu, twendeni kwenye uhalali, wajibu wajiorodheshe ni wangapi, tuwapeleke wizarani. Mpaka leo hawajaja.
Mwananchi tunamtafutia kila angle ya kuona kwamba serikali yake imemwezesha ili changamoto hii iweze kutatuka. Sasa iwe yeye ameshindwa. Imani yangu kwamba kwa staili hii kwamba mwananchi tunampa chombo bila masharti magumu, hakuna mwananchi ambaye atashindwa zaidi wale ambao watakuwa wavuvi.
Kwa ile eneo linapokuwa na mipaka likawekwa maboya, mtu akaona kwamba ameingia kwenye eneo ambalo ni la hifadhi, itakuwa ni rahisi kama halina, ni rahisi kutambua na ni rahisi hata wakati kama unaamua kumchukulia hatua za kisheria, basi ukaweza kuwa na nyenzo nzuri ya kusema kwamba wewe umevua kwenye eneo ambalo limehifadhiwa. Kwa hiyo tukatoe elimu kwa wananchi, na pia wale ambao watakuwa ni mmoja mmoja, hawatakuwa wamejiunga kwenye vikundi, ambao watakuwa wako kwenye kila upande, watakuwa wako Chwaka, wako Marumbi. Siku ambapo watakuwa wamekiuka sheria, tuwe na nafasi nzuri ya kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria.
Hii ni JUU Media TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu.